Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Siku ya jana Harmonize alijimwagia sifa nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story na kujinadi kwamba yeye ndiyo msanii wa kwanza kutengeneza wimbo ambao umekuwa hit song wa Kiingereza kutoka hapa Tanzania. Harmonize jana aliongea mambo mengi sana kupitia ukurasa wake, aliandika mikeka mingi sana huko aki-explain about wimbo wake wa Sing Again, the way ulivyofanya makubwa duniani. Kwa kweli wimbo huu wa Harmonize umekuwa moja ya wimbo ambao ni mkubwa sana katika anga za kimataifa na hivyo imesababisha msanii LOUI kumjibu Harmonize kupitia huko huko Instagram. Kabla hatuja kusomea majibu ya LOUI juu ya haya ambayo Harmonize aliandika, ni lazima kwanza tukukumbushe ni yapi ambayo Harmonize aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwaambia jamii la Watanzania na Waafrika kwa ujumla, lakini pia akijaribu kuonesha tofauti yake na wasanii wengine wa Bongo Flava, ambako kilichosababisha LOUI kumjibu Harmonize ni swala la Harmonize kusema kwamba yeye ndiye msanii ambaye ametengeneza hit song ya Kiingereza ambaye imetoboa kimataifa zaidi. Ikumbukwe kwamba LOUI ni moja kati ya wasanii ambao wametengeneza hit song kubwa sana miaka ya huko nyuma, ambapo kuna wimbo wake unaitwa Hennessy ambao umekuwa wimbo wa kimataifa pia, ulifanya vizuri katika anga mbalimbali za kimataifa na umechezwa katika club mbalimbali duniani. Hivyo imemfanya LOUI kuona kama Harmonize anashindwa kumpa maua yake kinamna moja, kwa hiyo ameamua kumjibu na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram waziwazi bila kupepesa macho. Harmonize siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe wa kwanza uliosomwa namna hii kwenye Insta story. Naomba nikumbukwe kwa hili zaidi. Zamani ukitoa wimbo wa Kizungu nawe ni Mtanzania ilikuwa ni kichekesho. Nakumbuka akina Brothers AY Tanzania walivyolipambania hili swala, maana walijua kabisa ndiyo njia pekee tunaweza toboa, ila walionekana si lolote, walipata heshima tu kwa kuwa wameanza, ila sifa na shows zilibaki kwa waimbaji hadhimu wa Kiswahili. Konde Boy Harmonize ndio Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kutunga wimbo wa Kiingereza English na ukaimbwa na kila mtu, kila shairi. Sihitaji maua sitaki, sihitaji maua sitaki. Tusongeni mbele, njia ndiyo hii, hatujachelewa. Together we can. Kama unabisha bisha kwa hoja. Hivyo ndivyo Harmonize alivyoandika jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba yeye ndiye Mtanzania wa kwanza kutengeneza hit song ya Kiingereza ambayo imeimbwa kote duniani na kila mmoja anaimba neno kwa neno, shairi kwa shairi. Hivyo ndivyo Harmonize alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram hiyo jana. Aliongeza Harmonize kwa kuandika tena, unaweza share video ya msanii wako pendwa wa East Africa akiwa anafanya show na watu wanaimba wimbo wake wa English neno baada ya neno na ukajishindia milioni 100 taslim shillings. Hili shindano litaisha mwaka 2030. Take your time, Sing Again Remix tarehe 18 mwezi wa 8, Summertime. East Africa Best English Song Writer Konde Boy. Hivyo ndivyo alivyomaliza Harmonize kwenye ujumbe wake wa pili huko Instagram, akitoa nafasi kwa mtu atakayeshare video ya msanii kutoka East Africa akifanya show na watu wakiimba wimbo wake wa Kiingereza neno baada ya neno, shairi kwa shairi, atashinda milioni 100 taslim shillings. Na Harmonize aliongeza kwa kusema kwamba hili shindano linaenda mpaka mwaka 2030. Nadhani unaona jinsi gani Harmonize anavyozidi kuonesha kuwavimbia wasanii wenzie juu ya ngoma yake ya Sing Again. Baada ya ujumbe huu, Harmonize aliongeza tena ujumbe mwingine. Konde wa English vs Konde wa Kiswahili, yupi anakukosha? Hili swali linaweza kutusaidia kujua umeishia la ngapi. Tunaomba jibu. Hivyo ndivyo Harmonize alivyoandika jana. Of course ameshare vitu vingi sana na mashabiki. Ukiachana na huo, kuna ujumbe alianza kuzungumzia issue ya press ya Diamond Platnumz baada ya kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba anaifungua Wasafi Festival na itaanzia kule Mtwara kwa Harmonize, na kusema kwamba angependa pia kumwona Harmonize akishiriki Wasafi Festival 2023, na angewish pia kumwona hata Alikiba hivyo na akasema nadhani Abdukiba atakuwa nayo kwenye stage za Wasafi Festival. Kuna mambo mengi sana ambayo Harmonize aliandika jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kubwa ambalo sisi tumetaka kulitazama ni haya maneno yake ya kwamba wimbo wake wa Single Again ndio umekuwa wimbo mkubwa wa Kiingereza kutokea East Africa, na anasema hatampa shilingi milioni 100 mtu ambaye atashare video ya msanii yeyote kutoka hapa nchini Tanzania au East Africa anayeperform nchi za mbali na au yani anaperform popote, alafu watu wakaimba wimbo wake mwanzo mwisho, shairi kwa shairi, Kiingereza mwanzo mwisho. Sasa baada ya Harmonize kuposti haya kupitia ukurasa wake, kama nilivyokueleza, it's Louis again amemjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram pia leo. Ameshare baadhi ya maneno ambayo yamenukuliwa kama majibu, na kwa kweli ametumia hadi kumtaja kwa jina, amemuita Konde na kumkumbusha kwamba kuna nyimbo ambazo zimewahi kutengenezwa huko before na zikafanywa vizuri zaidi hata ya hiyo Single Again yake, na watu wakawa wamemute wakakaa kimya. Louis nadhani kidesign ni kama imemuuma, na kama haijamuuma nadhani ameamua kushare majibu kwa Harmonize kwa sababu Harmonize anajikweza sana kinamna ambavyo nimeona Louis alivyomjibu, ameonyesha kwamba Harmonize kidesign ni kama anajikweza mno, so anaamua kumpa majibu hasijisaulishe, akumbuke kwamba kuna kazi ambazo zimewahi kufanya bomba sana zaidi hata ya Single Again, au kabla hata yeye hajatoa Single Again, kuna nyimbo za Kiingereza zilitoka kwa wasanii wa East Africa au wasanii wa Tanzania na zikafanya vizuri worldwide. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Louis ameandika namna hii: mwambieni Makonde kuna Hennessy ndiyo ngoma ya kwanza kuimbwa Kiingereza na kutoboa bongo mpaka kwao na Afrika, halafu kuna remix yake. Hivyo ndivyo It's Louis Again ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini Louis pia hakuishia hapo, alienda mbali tena. Louis ameandika ujumbe wa pili huko kwa Instagram, amesema linapokuja swala la international songs, msipende kuropoka tu, tunawaheshimu kama mabrother, kumbe mnatuchukulia poa. Amehoja hapa anasema tunawaheshimu kama mabrother, kumbe mnatuchukulia poa. Ulimind na kusepa kwenye video yangu nilipopiga verse noma kushinda yako, ukanitia hasara sijawahi ona na nimekaa kimya almost mwaka now. Ameandika hivyo, alafu akamaliza kwa kuandika hivi, small Makonde has they shake wahala. Hivyo ndivyo alivyoandika, sijaelewa ujumbe wake huku mwishoni. Amesema small Makonde has they shake wahala. Akamaliza hivyo, it's Louis again. Sasa nadhani hii vita umeona the way ulivyofanya vice versa, kwa sababu vita hii ilikuja baada tu ya Rayvanny kuingia kwenye headlines, watu kuanza kuposti the way Rayvanny alivyofanya vizuri kule Albania kwenye show alofanya na kuwaimbisha mamia ya wazungu. Nadhani sana kwenye video ile haikuonekana wazungu wakiimba wimbo wa Rayvanny, lakini walionekana wakifanya movement ambazo Rayvanny anawaambia wafanye kama kuhesabu 1 mpaka 10, mikono juu, hivyo vitu vya namna hiyo. Unajua kuna ile vibe ya kuambia watu mikono juu, kushoto, kulia. Wazungu waliyefuata maneno ya Rayvanny bila kupinga, almost wote ambao walikuwepo pale kwenye ile show ya Albania. Sasa baada ya vyombo mbalimbali kuripoti kuhusiana na nyomi ile ambalo Rayvanny alifanya huko na energy pia alionyesha pale kwenye show, Harmonize naye ndo akaanza kutia maneno kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea the way wimbo wake wa Single Again ulivyofanya poa, lakini the way unavyoimbwa na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali duniani na hata Tanzania pia. Anasema yeye ndiye msanii wa kwanza kuwaimbisha watu ambao wengine hawajafika hata form 4, lakini wanaimba vizuri wimbo wake wa Single Again mwanzo mwisho. Sasa Louis akaona wewe usinizoe, ngoja ni kuchane ukweli. Na Louis kwa kweli wimbo wake wa Hennessy 22 wa kweli wimbo wa Hennessy wa Louis umekuwa wimbo ambao kwa kweli ulitoboa sana worldwide, na nadhani watu wengine hawakuamini kama huyu Louis ni Mtanzania, lakini unachotakiwa kujua for real ni kwamba Louis ni Mtanzania ambaye ameimba Hennessy, na kama hujawahi kuisikiliza nadhani unaweza kuingia YouTube ukaitafuta Hennessy by Louis utaisikiliza, na yawezekana umeisikiliza lakini hukuwahi kujua kwamba msanii aliyeuimba wimbo huo anaitwa Louis na ni Mtanzania. Kwa hiyo unaweza kusikiliza na ukapata madini mengi sana kutoka huko, lakini all the way kutoka kwa Louis anamkumbusha Makonde kwamba hasijisaulishe, Kuna nyimbo ambazo zimefanya poa sana kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava na wamekaa kimya. Sasa iweje Harmonize anataka kuchafua mtandao kila siku kwa kuandika message nyingi? Una lipi la kucomment about hayo yote yanaendelea? Ni kuombe weka comment yako, lakini kubwa hakikisha una subscribe ili uwe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,